Wale ni kama wazazi wako, Ana. Anti ni kama baba yako, ni kama mama yako. Nisipowataka nyumbani kwangu utakuwa ni uchoyo sasa. Hata hivyo, atakaa hapa kwa manufaa yetu mimi na wewe. Hasa ukiangalia kwa hiyo hali ulionayo. Tunahitaji kabisa mtu mzima kama anti, mwenye busara na uelevu, ambaye anaweza kutusaidia kwenye shughuli kama hizi. Si unaona sisi tulipo hapa wote hatujielewi kabisa.
Asante sana. Nilijua tutakuwa tunakupa mzigo.
Wale ni watu wazima. Wanachohitaji ni chakula na malazi tu. Na hivyo vyote mimi naweza kuvimudu.
Ken, naongea na wewe. Umemwambia nini mama mpaka amekasirika namna ile?
Emi, nimemweleza mama hali halisi ilivyo, lakini ameshindwa kunielewa.
Unamaanisha nini umemwambia hali halisi? Ken, usiniambie kwamba umemwambia kile kitu kwamba hauna kazi.
Samahani sana James. Unajua tangu nilipotoka nyumbani hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kunisaidia na kunihakikishia usalama wangu. Na wewe ulivyoongea hivyo nikajihisi niko salama kama mikononi kwa baba yangu.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Mbona ondoka haraka sana? Utafikiri unamwahi mke wako nyumbani.
Ah, my sweetheart. Usiniambie unaona wivu tena.
Amna. Ni vile sikuelewi tu, ni kama kuna kitu unanificha.
Nataka niwahi tu kazini. Unajua wafanyakazi usipowasimamia wanakuwa wazembe sana.
Kwani wewe ni bosi?
Ndiyo, tena bosi mkubwa tu. Lakini hii naomba iwe siri yangu kati ya mimi na wewe. Namiliki kampuni kubwa sana, lakini hamna mtu yoyote anayejua kama mimi ni bosi pale.
Sasa kwa nini unajificha?
Ni kwa sababu tu natakiwa niwe makini ili nijue tu pale ninapoibiwa. Nimemweka mtu maalum pale asimamie, na siku kama ya leo huwa naenda kukagua mapato.
Nilijua tu nilivyokuona kwa mara ya kwanza kwamba wewe ni mwanaume mwajibikaji.
Unanimwagia sifa sana mpenzi wangu. Mpaka naogopa sasa.
Hii ya nini?
Hizo pesa ni kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo.
Hapana James, sizihitaji. Kwa sababu ukinipa hela kama hivi, inakuwa ni kama unalipia kile kilichotokea jana usiku.
My sweetheart, kwa nini ufikirie hivyo lakini? Kwa nini mpenzi wangu? Nisikilize my sweetheart. Mimi nimekupatia hiyo pesa ili ikusaidie hizo siku mbili tatu wakati nakutafutia uwezekano wako wa kufanya kazi.
Unadhani naweza kupata kazi kwenye kampuni yako?
Ndio nataka nikafikirie my sweetheart, ili kama kuna nafasi ya kazi basi nikuingize.
Asante.
Na unisikilize sasa my sweetheart. Na utakaa nyumbani. Hautaenda tena kuzurura kutafuta kazi, si ndio?
Sawa, nitakusikiliza tu wewe.
Basi sawa my sweetheart, mimi niondoke. Ila usikae mbali na simu yako.
Sawa mpenzi. Vihela vidogo kama hivi kwa mtu anayejitapa kuwa na kampuni. Lakini sio mbaya sana.
Nilale kidogo, nikiamka nikatafute supu ninywe.
Aya, kaa sasa tumsubiri baba. Umependeza leo mtoto wangu mzuri.
Asante.
Oh. E Mwenyezi Mungu, naomba usaidie mambo yaendelee kuwa kama hivi kuanzia sasa. Amani tu basi.
Vipi, mpo tayari eh?
Ndiyo.
Tupo tayari ndio. Ila itabidi ukamfuate shule. Maana mimi nikitoka kazini kuna mtu naenda kuonana naye. Kwa hiyo think nitachelewa.
Okay, haina shida. Twendeni basi tusije tukachelewa.
Habari za asubuhi Keni.
Salama. Kwema.
Kwema tu. Samahani kwa kilichotokea jana kati yako wewe na mama.
Kwa nini uombe msamaha wakati wewe hauhusiki katika hili?
Najisikia vibaya tu kwa sababu najihisi kama mimi ndo mwenye makosa. Yaani mimi naona kama ndo nimesababisha mgombane na mama.
Oh, Zela, usijisikie vibaya. Wewe hauhusiki katika hili. Tafadhali, naomba usijisikie tofauti kwa namna yoyote.
Niliongea na mama, akanielezea kila kitu. Najisikia vibaya sana. Lakini nikwambie tu, usiwe na wasiwasi. Mimi nitamwangalia mama bila hata malipo.
Unamaanisha nini?
Namchukulia mama kama mama yangu mzazi. Na vile vile nampenda sana. Nitamhudumia tu, hakuna haja ya kunilipa.
Hapana Zela, hatuwezi kufanya hivyo. Wewe unafanya kazi, kwa hiyo inabidi tukulipe.
Yaani ukisema hivyo, unanifanya nijisikie vibaya. Ni kama mtu baki. Sisi ni familia. Kama nina shida, si utanisaidia?
Ndiyo, lakini hii ni tofauti Zela. Umekuja kufanya kazi, inabidi ulipwe ipasavyo.
Basi na mimi nimeamua kuwasaidia. Wala usijali. Wiki mbili haziwezi kunipunguzia kitu.
Lakini Zela, hatujui kama mama atakuwa sawa ndani ya hizo wiki mbili.
Kuwa na matumaini Keni. Au unataka mama aendelee tu kuumwa?
Hapana. Lakini yote kwa yote, asante sana kwa msaada wako Zela.
Unakaribishwa. Haya, wahi kazini, unachelewa. Na uwe na kazi njema.
Asante.
Jua likizama, nyota huangaza.
Yaani wewe Rebeka, muda wote uko bize na simu mwanangu, hata kujua kwamba mama kaja.
Ah, mama, kuna kitu tulikuwa naangalia mara moja.
Unaenda kazini baba?
Ndiyo shangazi.
Basi uwe na kazi njema.
Asante sana. Na wewe pia ubaki salama.
Ana yuko wapi?
Amerudi kulala maana anasema anajisikia uchovu.
Mzigo huo siku zikikaribia huwa inakuwa shida kweli.
Ni kweli nami naona.
Haya, wewe nenda kazini mwanangu, sisi tutamwangalia Ana, usiwe na wasiwasi.
Sawa, na nyie mbaki salama anti.
Sawa mwanangu.
Shem, kazi njema.
Mwanangu, unatakiwa kumwonyesha Kevi kwamba wewe ni mbora zaidi kuliko Ana, na sio kutanguliza mambo ya anasa tu. Tumia akili. Nimekulea vyema Rebeka. Mimi sijakulea mzembe mzembe wa kuacha vitu vyako vinabebwa tu na watu wengine. Wewe ni binti yangu Rebeka, unastahili kilicho bora.
Sawa mama.
Kuanzia sasa utakuwa wewe unamhudumia Kevi.
Mama, na Ana je, itakuwaje? Yaani Ana anapenda sana kumhudumia mwanaume wake mwenyewe.
Huyo Ana niachie mimi, nitadili naye. Wewe fanya kazi yako tu. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Sweetie. We sweetie. We sweetie wewe. Atakuwa ameenda wapi huyu?
Samani mama. Samani mama.
Karibu mwanangu.
Mimi nilikuwa na shida na kazi. Kazi yoyote ile naweza nikafanya, naweza nikapika, naweza nikaosha vyombo, najua kukanda chapati, kila kitu najua mama yangu, naomba unisaidie.
Jamani, pole mwanangu. Tayari una wasichana watatu, ninashindwa kulipa manake kazi saizi sio nzuri sana, si biashara sio nzuri sana.
Lakini mama, naweza nikawa nafanya kwanza kabla ya yote, yani kabla ya kunilipa ningekuwa nafanya fanya afu baadaye unaweza ukaja ukanilipa.
Labda pengine nikusaidie, lakini unajua kupika chapati?
Najua kila kitu mamangu.
Sawa mwanangu, basi kuna mmoja hapa alikuwa hawezi. Na mimi nitaangalia basi wiki ijayo naweza nikakupikia. Utaniachia namba ya simu, nitakutafuta. Sawa mwanangu?
Simu mimi sina mama. Lakini wiki ijayo naweza nikapita hapa.
Basi upite mida kama hii, mimi kila siku nipo.
Sawa mama, mimi nakutegemea sana.
Haya, lakini huo mwaminifu, ukijitahidi kupita utakupa kazi.
Kazi njema mama.
Haya, asante mwanangu. Pole.
Samani dada, naomba tuzungumze hapo nje. Mambo dada.
Poa, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Samani dada, mi natafuta kazi. Naweza kusuka nywele ya mkono, pia naweza nikasuka rasta na mengine nitaendelea kujifunza ukinipatia nafasi tu.
Mimi sina kazi ya kukulipa dada yangu. Labda kama unaweza kuja kukaa hapa, mteja akija huwa unamfumua. Au labda kama unaweza kusuka nywele tano, utamsuka, huku unaendelea kujifunza. Ila kwa pesa ya kukulipa sasa hivi sina kweli dada yangu.
Sawa, lakini si watu wakinizoea au nikijifunza nywele zaidi si utanilipa?
Ndiyo, hamna shida.
Sawa. Nashukuru eh.
Sawa, hamna shida.
Lakini nitaanza kesho.
Kesho wahi asubuhi na mapema ili ufanye usafi.
Sawa, asante dada.
Ah, okay, bye.
Mama, ila mimi sasa hivi tunamnyoosha.
Tena tunamnyoosha haswa, ila sijawahi kuona mwanamke king'ang'anizi kama yule.
Samahani mama, naomba tuzungumze kilichotokea jana usiku.
Wataka kuzungumzia nini haswa? Ni namna alivyotaka kunitoa kwenye nyumba ya mwanangu?
Uliongea na Keni mama. Sasa mimi hapo naingiaje?
Usitake kujifanya huelewi. Najua huu ulikuwa ni mpango wako. Kuanzia mwanzo ulitaka kunifukuza kwenye nyumba ya mwanangu, lakini sasa umeanza na Zela.
Mama, Keni amejitoa kuja kukuambia ule ukweli. Basi kaa ukijua kwamba ni kweli mama, hakudanganyi chochote. Tunachokuomba mama, kama mzazi, tunaomba uwe mwelewa katika kipindi kigumu kama hiki.
Eti kipindi kigumu kama hiki. Keni si anafanya kazi? Anatoka hapa asubuhi, anarudi usiku. Eh? Haya, hiyo hali ngumu inatokana na nini?
Mama, kama mimi ndo ningekuwa nimekuja kukwambia, basi ulikuwa na haki ya kunilaumu. Lakini aliyekuambia ni mtoto wako mwenyewe. Kama uniamini mimi, basi muamini hata mtoto wako mama.
Simuamini au siwaamini wote wawili, kwa sababu najua ni jinsi gani ulivyomfunga.
Jamani, hemu acheni kugombana. Tatizo limeshatatuliwa. Mimi na Keni tumeshamaliza huu mjadala leo asubuhi.
Unamaanisha nini kusema mmeshamaliza mjadala?
Nimemwambia kuwa nitamsaidia mama kwa hiari yangu na hakuna haja ya kunilipa.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwani ni mama yako mzazi?
We mtoto, kwani una shida gani? Eh? Kama mtu ameamua kujitolea, huyu binti ana roho nzuri sana, sio kama wewe. Shida yako ni nini mama? Eh?
Huyu ni kama mama yangu mzazi. Sioni shida kumsaidia.
Umesema ni kama. Yaani ni wazi kabisa kwamba si mama yako mzazi. Mbona sikuelewi? Na kwa nini upoteze muda wako?
Ni kwa sababu Zela ana roho nzuri sana, sio kama wewe. Kwanza tatizo limeshatatuliwa. Eh? Wewe mbona unapenda kurudisha rudisha mambo nyuma? Eh? Haui nyoka kafa. Aha.
Mama, hakuna kitu cha bure hapa duniani. Huu wema anaokufanyia, ipo siku utakuja kuulipia, tena kwa gharama kubwa sana.
We shida yako ni nini? Yaani baada ya mtu kumshukuru, bado umekaa tu hapa unababwanya babwanya maneno yako ya shombo. We mbona huna shukrani?
Mi sina shida mamangu. Sina kabisa. Na siwezi kumshukuru kwa sababu sioni anachonisaidia. Zaidi ya asubuhi, anaamka anapasha moto kocheli. Usiku anabadilisha mwelekeo na kupanda kitandani. Ndio kilichobaki kwake tu. Okay. Ngoja nikuache uendelee kupata huduma mamangu.
Umbea tu. Mwanangu, wala hata usijali.
Kwani mama, mimi nimekosea wapi? Au nimefanya kitu kibaya?
Achana naye. Sawa.
Usiniambie huo unakaa ndani namna hii muda wote huo, hunyanyui hata kidole mwanangu.
Hapana anti, ni leo tu najisikia vibaya.
Usijifanye kama wewe ndio wa kwanza kubeba mimba Ana. Watu wanabeba mimba, watoto mapacha, wawili, watatu, lakini hawajikongoji kama wewe.
Sio hivyo anti, ujauzito wangu na matatizo na niliambiwa na daktari niwe makini sana.
Nani asiyekujua na uvivu wako wewe, eh? Siku zote wewe kufanya kwako kazi, yani mpaka usukumwe sukumwe. Acha kujiendekeza. Sijasahau ulivyokuwa unanifanya mpaka niimbe ndio ufanye kazi Ana. Sijakusahau. Basi ninavyokujua mimi wewe, hayo maneno ya daktari ndio unayatumia kama kigezo. Yaani umekuwa mtu wa kujigeuza geuza tu kama kambare. Mpaka mimi ndo nikuletea juisi chumbani mwanangu. Kweli Ana?
Nilimwona Rebeka lakini
Sasa huyo Rebeka ndo wa kutumwa tumwa. Kwani anatumia mafuta yule? Au amekuwa roboti? Hata hiyo roboti lenyewe linahitaji kuchajiwa. Kwani mwanangu mimi achoki yule? Tangu asubuhi yeye anaanza kuzunguka zunguka tu. Mara kaingia huku, mara katokea huku. Hata kujinyanyua kuja kuchukua juisi mwanangu umeshindwa. Mpaka kuletee Rebeka.
nisamehe shangazi, haitajirudia tena.
Ndiyo. Ni bora uamke. Nasikia mumeo anakudekeza sana wewe. Kufanya kazi ni mazoezi mwanangu. Wewe unadhani kuwa mzembe mzembe kama hivi? Haya, uko leba utasukuma vipi wewe mtoto?
Sawa anti.
Vizuri. Mimi ndo najua nimeshawahi kuzaa na ni mtu mzima. Kwa hiyo unapaswa kunisikiliza. Madaktari huwa wanaongea tu, kujifanya wanajua sana, wanajua kila kitu, lakini hawana lolote. Aya, kunywa juisi mwanangu.
Halo Jack, tayari umeshamfuata Clara shuleni?
Ndiyo, ndo tunaelekea nyumbani sasa hivi hapa. Kuna tatizo kwani?
Hapana, hakuna tatizo. Nilikuwa nataka tu kujua, maana nimemaliza mapema sana. Basi poa, tutaonana nyumbani.
Poa.
Aya. Clara alisema hana rangi. Ngoja nikamchukulie kwanza, then nielekee nyumbani.
Wewe unaweza ukaniambia ulikuwa wapi siku nzima ya leo?
Kazini.
Unamaanisha nini kusema ulikuwa kazini?
Nimechoka manyanyaso yako James. Nimeamua nijitafutie kazi.
Si tulikubaliana wewe utafanya kazi hapa nyumbani? Imekuwaje?
Kwa masharti kwamba utakuwa unanipatia chakula. Lakini hujatimiza ahadi yako. Yaani umepotea siku nzima James. Umeniachia mikazi kibao nimeifanya. Lakini hukuacha hata mia. Na mimi nimelala na njaa nikikusubiri wewe. Sasa kuanzia sasa sihitaji kitu chochote kutoka kwako.
Aha. Unapata kiburi, si ndio? Na sijui unapata kazi gani hiyo inakupa kichwa namna hiyo. Na kama kweli umepata kazi ya kujimudu, basi ni vizuri. Toka nyumbani kwangu ukajitegemee. Toka.
James, sidhani kama hiyo ni wazo zuri kwako. Unahitaji mtu wa kukufanyia kazi za hapa ndani James.
Wewe usinitishie. Kumbuka nilikuwa naishi mwenyewe hapa kabla hujaleta magombala yako hapa.
Kwa hiyo basi, beba kilicho chako na utimke. Kwanza ukuje na chochote, ukuje na dela tu, beba dela lako usepe. Sikuhitaji.
Sasa jamani James, ndio kwanza nimeanza kazi. Haya, unataka mimi niondoke niende wapi sasa? Eh?
Utajua mwenyewe. Mimi hayo hayanihusu. Ila tunataka uondoke nyumbani kwangu. Toka!
Kwani tusifanye hivi James? Mimi nikiamka hapa asubuhi nitakuwa nakufanyia kazi zote za ndani na sitakusumbua kwa lolote. Lakini matokeo yake uniache tu unalala hapa. Sidhani kama itakusumbua, maana nitakuwa naondoka asubuhi na urudi usiku kama hivi.
Oh, sawa. Lakini sitaki unisumbue. Hususan masuala ya chakula. Tumeelewana?
Sitakusumbua kabisa.
Sawa. Mimi nakwenda kujiandaa natoka. Sawa?
Jua likizama, nyota huangaza. Kwako
Sasa anaenda wapi usiku? Asije akawa amepata mwanamke huyo nifukuze. Nitaenda wapi mimi? Mungu nisaidie.
nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Hebu bwana, acha bwana. Acha hapo hapo niangalie. Umeanza hivyo mambo yako. Yaani wewe si upoje?
Mama, yaani naona unapopenda kuangalia movie. Haya, utafikiri kwa kijana kunaziangalizia wapi?
Kwa kuwa mama yako mshamba sana, sina simu kubwa, si ndio? Sasa simu kubwa sina.
Rebeka, chakula tayari.
Ehe, sasa kwenye simu ulikuwa unaangalizia wapi sasa?
YouTube niangalie wapi?
Rebeka, naongea na wewe.
Tayari, kipo jikoni.
Na wewe si ukaangalie? Mimi kazi ya kujiendekeza bwana. Hata kama mwanangu mwenzangu hapana.
Za hapa jamani.
Nzuri baba, karibu.
Shem za kazi.
Ah, nzuri kabisa, sijui tu hapa. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, sijui hali yako ikoje.
Shem, karibu nyumbani.
Asante. Niko ndani eh? Nani yuko jikoni?
Ana.
Ana. Ana.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama,
Ulikuwa unafanya nini jikoni?
nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni Kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika